Saidi Mdeme ni kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa majengo nchini TBA, amesema hawatosita kutumia nguvu kuwahamisha wabunge hao wa zamani, kwani tayari wamepoteza sifa za kuendelea kuishi katika nyumba hizo.
Wanapaswa kurejesha hizi nyumba ili kuweza kupangishwa watu wengine ambao kimsingi sasa hivi wanastahili. Tunashukuru Mungu kwenye eneo hilo waheshimiwa wengi tayari walikwisha kukabidhi nyumba na zimepangiwa wabunge wengine, lakini wapo wachache ambao mpaka sasa hawajakabidhi nyumba zao na idadi yao ninayo hapa, ambao hawajakabidhi nyumba zao, ambao tunawataka pia kufikia hiyo tarehe, kwa sababu tayari wamepewa notice zote, pia wao wamekabidhi nyumba. Na tutakumbuka hili ni eneo ambalo limekumbushwa na kutolewa maelekezo pia. Utakumbuka Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Mwita Waitara mbunge hivi karibuni pia aliligusia swala hilo.
Mpaka sasa TBA imewaondoa wadaiwa sugu wa kodi ya pango kwenye mikoa zaidi ya 10 nchini, ikiwemo mkoa wa Arusha, Mwanza na Kilimanjaro.
Tayari tumekamilisha operation ya kuwaondoa wadaiwa sugu kwenye nyumba za serikali katika mikoa ya Mwanza, Arusha, Lindi, Mtwara, Morogoro, Mbeya, Tanga, Iringa na Kilimanjaro. Huku kote tayari timu imepita, imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha tunabaki hatuna madeni ya kodi za pango katika nyumba zetu za serikali ambazo kimsingi zinasimamiwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA.
Katika kipindi cha miezi minne, TBA imekusanya zaidi ya shilingi bilioni 1 kutoka kwa wadaiwa mbalimbali na kuwataka wadaiwa wengine kulipa kwa kutumia simu zao za mkononi endapo watashindwa kwenda katika ofisi zao. Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.